Mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika kwenye hatua ya makundi ambao ndio ulikuwa mchezo wa mwisho kabisa ambao umepigwa hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa umemalizika muda huu, Young Africans akiwa anaondoka na sare ya bila kufungana dhidi ya MC Alger ambao wamepata faida ya kufuzu kwenye hatua ya robo fainali baada ya kutoka suluhu ya 0-0 ambapo wao walikuwa na jumla ya pointi 8 kabla ya kukutana na wananchi. Kwa hivyo inawafikisha kwenye pointi 9 moja kwa moja kwenda kuungana na Al Hilal kwa ajili ya kwenda kwenye hatua ya robo fainali. Majina yangu ni Memorasia Sylvester, kwenye kamera iko Fabian, niko hapa kuripoti na kuzungumza na mashabiki wa Young Africans. Wamepokeaje matokeo haya, nini ambacho wamekiona baada ya mchezo huo kumalizika? Tuzungumze hapa na mashabiki wa Yanga watuambie mtazamo wao, lakini wengi nikiwatazama nyuso zao wana maumivu kweli kweli baada ya kupoteza mchezo wa leo. Mwananchi, kwema? Uko vizuri? Tuzungumze kidogo. Wananchi wanaondoka mchezo kidogo tu. Bwana, mambo yamekuwa magumu kupata maoni yoyote kwa mashabiki wa Yanga, hawataki kuzungumza kabisa. Pengine tuangalie mwingine ambao tutampata hapa tuzungumze naye. Kwema boss?
Hapana.
Mzima?
Hapana.
Dakika chache tu ndugu yangu tu.
Siwezi kuongea bana.
Sawa, huyo naye hawezi kuongea kwa namna ambavyo anadai yeye. Tutafute tena mwingine mwananchi. Mambo?
Poa, ni aje?
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Mbona kama uko na furaha wewe?
Sikuwa na furaha kwa sababu ya matarajio ambayo nilikuwa natarajia timu yangu ipate, lakini bahati mbaya ndio mpira ulivyo. Tumesuluhu, tukubaliana na matokeo.
Pole sana. Mbona kama mmeridhika hivi?
Shukrani sana. Tumeridhika ni kwa sababu sio kama tumeridhika kivile, ila tunaweza kusema tumeridhika kwa sababu ya ni namna ambavyo tulivyokuwa mwanzo na tulivyomaliza. Tunaweza kusema tumemaliza vizuri kuliko tulivyokuwa tumeanza. So mwisho wa siku matokeo hayajakuwa rafiki kwetu, ya tunakubali. Yeah.
Mmeshatoka sasa, wenzenu wapo kwenye hatua ya robo finali japo wapo kwenye kombe la shirikisho. Pengine hii inaweza ikatuma salamu gani yani kwao?
Sioni kama kuna salamu yoyote kwa sababu ni mashindano mawili tofauti. Hii ni klabu bingwa, ile kule ni shirikisho. Kwa hiyo cha msingi tu ni wao wafanye vizuri, kama wanaweza kufanya vizuri wafanye vizuri.
Washafuzu wenzenu.
Of course hapo tayari wapo washafuzu, lakini wakumbuke sasa kule sisi tushafika sahari na ni finali. Yeah, sisi kule hatuna cha kuangalia tena kule. Yaani sisi hakuna tena kipi ambacho unaweza kutuambia kule. Yeah, kwa
Kwa hiyo nguvu zinarudi kwenye ligi sasa na kwenye mtatoboa kwa sababu na kwenye mpo nafasi ya pili.
nguvu ya gusa achia kwao inarudia kwenye ligi sasa. Yeah, kwa mwalimu hajafeli.
Kwa hiyo mwalimu amefeli hapa.
Hajafeli kwa sababu huwezi kuniambia kama kila mwalimu ambaye hajafika makundi kwamba amefeli. Unaelewa vizuri? Hapana.
Shukrani sana.
Shukrani.